Katiba yetu ya Kenya inasema ya kwamba rais akishakuwa mamlaka, wale wabunge wote wamechaguliwa na wananchi wako na right ya rais kuwapea maendeleo. Hakuna mahali katiba imesema ati lazima uende State House ulambe matako huko upewe maendeleo. Hakuna. Hiyo tunaweza bishana hapa mpaka kesho. Katiba inasema rais ufanye maendeleo kutoka Mombasa mpaka Kakamega County, mpaka Busia, mpaka Tana River. Umeona mtu wa Garissa amekuwa hapa, anasema kule kwao watu wamekufa, lakini Gachagua akisimama kwa media anasema ndege imepeleka huko chakula, mwenyewe ameprove hapa. Kwa hivyo hii mambo ya kukuja kusema ati Jalang'o ako sawa, wacha kama ameandika watu wangapi kazi huko Lang'ata? Ni nini amefanya Lang'ata tangu aingie kwa serikali? Ama ni ile contract amepewa Ruto amempea contract ya kuchoma madirisha zile nyumba anajenga huko, zile anasema ati portable house, akapewa tenda ya kuchoma madirisha na milango. Wanatuache kudanganyana hapa. Ukikuja hapa kwa flow uwe ukiongea, ujue hizi video kuna watu wanaochi wale wamesoma kukuliko, anakuona kuwa very stupid kwa sababu nadanganya. Hakuna mahali katiba imeniambia ati nikichaguliwa mimi kama mbunge niende nikae na rais nimbembeleze anifanyie maendeleo. Hiyo ni bullshit. Hiyo ilikuwa enzi ya Moi. Enzi ya Moi ndio ulikuwa unatingisha kidole, ati kama utingishi kidole hakuna maendeleo. Lakini Raila Odinga alituletea katiba mpya ambayo inasema Babu Owino amekuwa upinzani hiyo muda yote. Angalie Embakasi wenye imeng'arishwa mabarabara, watoto wanasoma, basari zinatoka kila siku. Ni wapi Babu Owino ameenda State House kulamba matako ya mtu ndiye apewe? Hii basari imepeanwa, Babu Owino amepeana live, kila mtu akiona. Ni wapi uliona babu akienda kulamba Ruto matako ndiye akampea? Tuache hii upumbavu tuko naye na ukirintiba kwa akili, tuongee ile kitu nasaidia raia. Jalang'o alienda huko kwa sababu ya pesa walimununua, na Ruto alikuwa anataka kuwa na wabunge wengi, aharibie Raila, wajue ya kwamba Raila ana watu. Hiyo tunajua, na kama nyinyi mnajitambua, hao akina Jalang'o akina Elisha, kujeni na vyama zenyu 2027 tujue. Ya mwisho nataka niseme, mtu ameleta hapa mada ati Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua, nani anaweza kuongoza? Hao watu wote ni kipi? Wote hakuna kitu wanajua. Musalia Mudavadi mwingine anasema hapa ati Waluya tuko kwa jikoni. Waluya Musalia Mudavadi, Webuye Pan Paper ndio ile imegwama. Wetangula ndiye anaongoza huko. Mumias Sugar Company ndio hiyo imegwama. Mudavadi ako huko. Wamesaidia nini Waluya? Wewe Mluya unakuja kupiga hapa kelele na raba ya shilingi 50 ndio unapiga nayo kelele. Mashini ya Mumias ndio ile imegwama. Kila wakati Waluya wanalia, mashini imegwama. Wewe ati kwa sababu umepewa sheria usiposifu hapa Kasaja nani Sakaja, huwezi kanyaga town kufanya boda. Unakuja kutishia hapa watu ati Mluya mwenye atakuwa sijui wapi ati utafanya nini? Sema wewe Mluya nita, hapana tuta, nita. Sema nita, hapana ati tuta. Tuta mtakuwa wengi. Nita ni peke yako. Sema nita. Mimi kama Nuru Okanga nitahakikisha niko ndani ya Azimio na nina support Raila Odinga. So ukikuja hapa sema wewe kama Mluya mmoja, kwa sababu kuna Waluya wanaumia, kuna Waluya wanapitia maisha ngumu. Wewe unasema tuta, uta na mama yako,
Gani?
uta na mama yako. So Mr. Speaker, nikimalizia, in Western Region tuko na shida kubwa. Mimi naendanga Western every week, naenda Western, hata kesho naenda. Wale watu wetu, mandugu zetu wako kwa shida. Mudavadi kama yeye ni mwanaume anataka kuonyesha sura ya Waluya wakuwe pamoja. Ile mashini yetu ya Mumias ambayo saa hii mliona juzi Salasya Akipigwa kwa sababu ameongea kwa hiyo mashine. Hiyo ni kazi ya Musalia Mudavadi ambaye anatuma goons. Salasya apigwe. Kwa sababu nini? Anatetea hiyo mashine. Musalia Mudavadi akiwa mwanaume ako kwa jikoni anapika chakula mzuri, anakula, aende aambie Ruto, mashini yangu ya Mumias nataka 100 billion ziende huko. Lakini kama hajafanya hivyo, ukikuja hapa kutuambia mambo ya Musalia ni kama unachukua kidonda imepona unaweka msumari, itatoka damu. So sisi tunasema, mimi kama Mluya bwana, nitakupiga kofi toka hapa. Nitakupiga kofi toka hapa. Umeongea, nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Mimi nikuuliza. Nitapiga huyu jamaa. Unajua huyu jamaa amenizoea sana. Huyu jamaa amenizoea sana. Nitakupiga kofi. Nitakupiga kofi. Hawa watu wako wanakudanganya kuja hapa kuleta ujinga. Mimi nitakupiga wewe waambie wakuje. Nitakuchapa. Nitakuchapa wewe. Nitakupiga. Hawa kina Imani Kubwa nakuambia ukuje hapa. Nitakupiga wewe. Nitakupiga.